Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. La ilaha illa Allah wahda sadaka wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إخوة الإيمان، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu waumini wa Masjid Islah, kama jina la msikiti Islah ni maslaha. Mwenyezi Mungu kwa darsa hii nyinyi nami sote atupe islahi anfusina, atupe maslah ya nafsi yetu yanayohusiana na dunia yetu kisha na akhira yetu. Tusemeni amin. Na leo darsa ya leo nataka kuzungumzia darsa ya maslah ya mwanadamu. Ramadhani imepita, tulizungumzia mambo yanayohusu na Ramadhani na darsa zetu tulizifanya wakati wa asr kutokamana na wakati wa kuftari, lakini Ramadhani imekwisha. Hivi sasa tumo ndani ya 6 Shawwal. Zile darsa zetu za nje ya Ramadhani, hii ni darsa yetu ya kwanza. Tulitaka kuanza wiki iliyopita, lakini tukasema wacha tumalize 6 Shawwal. Na pia nilipata kuwasiliana kwa simu na imamu, naye ushauri wake pia akasema inshallah tuanze 6 ikishakwisha. Bado tupo ndani ya Shawwal, lakini ile mutawaliati kufululiza 6 ni watu wengi kuliko wanaofunga baadhi ya siku. Maana 6 ni mwezi mzima huu. Kwa hiyo tunasema wengi wape, tulifuata ile ya pamoja, lakini kuna watu bado wanaendelea na 6 ya Shawwal. Sasa darsa ya leo ni darsa siku nyingi haikusemwa, leo nitaisema kama ufunguzi, sio mpya. Darsa ya leo si mpya na hakuna mapya, mapya yashakwisha. Kuna mmoja alikuja na mada yake msikitini akasema, ama leo nimekuja na jambo jipya kwenye mimbari, leo nang'oka nayo, nitamwaga vitu hajamwaga yoyote yule, vitu vipya. Mmoja mwenye hekima akamwambia, huna jipya. Maudhui inaweza ikawa gharibe, ngeni, lakini si mpya. Na kama unataka kusema una jipya, tunaomba katika zile herufi za hijai, alifu, ba, ta, tha, jim, ha, kha mpaka mwisho, tutolee herufi mpya, isiwe katika zile 28 au 29, tupe mpya. Na hicho kilima unachotaka kutupa kiwe kimeundwa kwa herufi mpya, sio hizi ABC ambazo kila siku ninazisikia. Anasema siwezi, basi hamna jipya. Ukianza mada yako kwa A, watu wameshaisoma sana A, sema maudhui ni ngeni. Kwa hiyo na mimi leo sina jipya, na shabaha yangu leo nitazungumzia ndoa, lakini maudhui yangu ni ngeni, na leo ndo naianza hapa, bado sijaizungumza popote pale. Nilifanyia mutala nikaona imekaa sawa, nikichanganya changanya wanaweza akaielewa ikasaidia, lakini rasul khabar, ripoti ya jambo, inazungumzia mahusiano, ndoa.
Lakini insha Allah baada ya darsa hii, darsa zitakazofuatia kwa mfululizo, tutazungumzia ajalatuna tarikhia, lile gurudumu letu la historia, qasasul anbiya. So visa hivi vya qasas vya mitume vinaongeza imani, na sisi hatuna wahenga wa kale, ni wale. Kwa hiyo lazima tusimulie simulizi hizi, so ndo zimejaa sana ndani ya Qur'ani. Qur'ani hii ina mafungu mengi, ina mafungu mengi. Kuna muqayyadun, kuna mutlaqun, kuna nasikhun, kuna mansukh, kuna waadun, kuna waid. Zote ni aya, lakini kuna aya zinaitwa qasas. Fungu kubwa ni simulizi. Mtume mmoja tu, Nabii Allahi Musa, anasema akthara min 70 mawdhi'a au 73 amakina dhukira fil Qur'an. Kwa mfano Nabii Musa peke yake mtu mmoja mara 73 Sheikh ametajwa kwenye Qur'an. Kwenye Suratu Baqara ametajwa wa idh najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab. Kisikia habari ya Firaun, ndo Musa ametajwa, ameogelea sura nzima karibia yeye. Lakini si ukija katika suratu Taha amejaa yeye. Ukija kwenye Qasas ndo usiseme, mwanzo mwanzo wa sura, sura nyingi, mpaka ukiteremka kwenye juzuu ya Amma, hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, hapo pia ametajwa Nabii Allah Musa. Kwa hiyo tutaendelea na historia. Leo tuzungumzie mahusiano rajulun wa mraatun, kati ya mume na mwanamke. Wazee wangu na vijana, hizi darsa za ndoa hizi ni nyingi, tena nasema karibia mashehe wengi anaanza mada za kawaida, baadaye anaongelea sana ndoa, mpaka na mapasta. Imeonekana ndoa ni kitu kinachorun rotate, kinachosumbua sana dunia, na ni kitu hatuwezi epuka, na mazungumzo yake yanasaidia. Siku hizi kuna YouTube mpya inaitwa TikTok. Ukitizama ile utakuta, manake ile ni dakika moja tu ukifungua, basi kila klipu ukifungua moja mbili ya tatu inahusiana na masala ya mapenzi, ya mahusiano. Kuna short clip nyingi, halafu watu hawapendi kusikiliza nasaha za dini, lakini kama zinazungumzia mahusiano watasikiliza. Kwa hiyo darsa za ndoa zinasaidia. Kwa hiyo ni lazima tuelezane kuhusiana na jambo hili. Nachokuomba katika rihla hii ni azime masikio yako, tueleze ya kueleza. Ni ibada peke yake imeanzia mbinguni, ibada ya ndoa. Watu wakishakuwa watu wazima, utoto haupo tena. Mke ni lazima ahitaji mume, na mke naye mume ahitaji mke na mke ahitaji mume. Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipewa mke, lakini baadaye alitoka au alitolewa peponi, aliambiwa ihbitu minha jamia. Alipokuja katika mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu alimbarikia watoto. Haya ni matunda ya ndoa. Ili upate watoto salama salimini, ni sharti utende tendo, lakini liwe la ndoa, utapata watoto. Lakini huyu mzee mashallah alizaa sana. Alikuwa mimba zake mkewe akibeba mama yetu Hawa Umm al-Bashar, ilikuwa akipata tauaman, mapacha, na mapacha wenyewe ilikuwa ibnun wa bintun, mke na mume. Akapata mimba 20 kwa watoto 40. Mtoto wa mwanzo akaja anaitwa Qabil pamoja na dada yake. Mtoto wa pili akawa anaitwa Habil, akateremka na dada yake. Tuache watatu na wanne. Hawa watoto wa mwanzo, familia ya watu wanne, walikuwa wakaingia miaka 9 kwa 15. Wanawake mapema wakavunja, wakawa watu wazima, wakakomaa. Na mwanamke akishakuwa mtu mzima, utoto haupo. Kuna vitu katika mwili wake anahitaji tahamaka, na wale wa kiume nao wakaingia baada, lakini ni watu na dada zao, ni watu na dada zao. Lakini ndio binadamu wa mwanzo, na mtu huwezi kuishi hivi hivi, ni lazima upate sunna ya zawaji, ya kuoa. Na kuoa sio mila tu au sio sheria tu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, Imamu, hii dunia alivyoitengeza, aliitengeza ni dunia kwa ajili ya wanaume. Hii dunia ni kwa ajili yetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu akatuona sisi. Unajua hata gari imetengezwa, lakini kuna wakati inapata moto ikawekewa rejeta ili ipate maji kupoza injini. Na mwanaume ana mambo mengi, anakwenda spidi katika harakati zake, anatakiwa apate kitulizo, kipoozo cha nafsi yake. Basi dunia haijakamilika, Mwenyezi Mungu akatuwekea wanawake watupooze, akaumba wanawake. Kwa hiyo mtu hawezi kukosa jambo hili. Watoto wa Adam waliambiwa hivi, yule Qabil aoe mimba ya pili dada yake Habil, na yule Habil aoe mimba ya kwanza dada yake Qabil. Walipinga, na alipinga yule mkubwa, kwa sababu mke alioteuliwa alikuwa anaona hana urembo wowote, ameonewa na hatomfaa. Na kwa hakika kwa sababu ya mambo ya kimapenzi, awwalu maasiyatin waqa'a fil ardh, dhambi ya mwanzo ilotoka mbinguni ikatua ardhini, wanasema kana sababuha aljimalu almar'a, chanzo chake ni urembo wa mwanamke. Kwa hiyo mapenzi yanaua, usaliti, chukua mke wa mtu, kwenda hovyo hovyo. Naam. Sasa hichi kitu Mwenyezi Mungu akakiweka ni mutlaqun, kiko huru, hakijafungwa na kila mmoja atekeleze, lakini akatuonya kina nguzo hizi tano. Hizi nguzo ukizitekeleza inaitwa ndoa, utaruhusiwa. Kikikosa vitu vitano bado si ndoa, akakiita zinaa, uchafu, na akasema sasa hapo utaangamia na utaangamia kweli. Waislamu tuwaheshimu sana wanawake, na wanawake na sisi lugha ya mtaani wasituchukulie poa. Mwanaume namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba matirio yake, Ana mbawa chache mwanaume, takriban 7. Mwanamke ana mbavu hizi takriban 14 mpaka 15. Mwanaume na mwanamke kuna utofauti kweli kweli, na aloumbwa na kufinyangwa ni mwanaume, lakini mwanamke hajaumbwa. Mnanielewa jamani? Ametokea ubavu, tena si wa kulia, kushotoni, kaja kiajabu, hajaumbwa hana asili ya kuumbwa. Na huyu mwanamke, unajua kitu kikitokea bila matarajio, baghtatan, mamlaka yote Mwenyezi Mungu alishamaliza. Kuja duniani Adam hakuja bahati mbaya, ni mpango wake Allah na ushahidi upo tayari. Kuja kwake ni ufalme, sio udhalili. Si kwamba Adam kamkosea Mola wake, kwa hiyo kafukuzwa peponi. Hiyo ni sababu tu, lakini kuna kauli imetangulia. Kauli ya mwanzo, wa idh qala rabbuka lilmalaika, umeona hiyo khitab, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni, hapo kikao kinaanza, Adam hajaumbwa, hajatenda dhambi. Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni alivyosema Mola wenu kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nilete katika ardhi kiongozi. Hapo hajafanya makosa. Nataka nilete katika nchi mfalme, kiongozi, khalifa mmoja tu, si wengi. Khalifa alivyoingia peponi, vikatokea visa, akawa amekabidhiwa pepo haina upungufu. Akaambiwa Adam, njoo, umeona nahar min asal musaffa, umeona huu mto haina haja ya nyuki wa kudonoe, huu wote ni asali, kula unavyotaka. Umeona huu mto min khamrin ladhatin lisharibin, hii ni mto wa pombe. Hizi pombe la yusaddauna anha wala yunzifun, huumwi na kichwa, haitoi harufu, hutojikojolea, pombe safi. Umeona huu mto mwingine min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, haya ni maziwa hayawi mtindi. Maziwa ya peponi hayawi mtindi, hayaharibiki. Kunywa, ukichoka kunywa, ogelea umo mwa Adam. Walahmi tairin, umeona hawa ndege tuyur, kula. Adam njoo, umeona glasi kama tulivyoona, wanamariku masfufa wazarabiyu mabthutha, yote haya matunda neema Allah. Kwa hiyo hizi glasi zilizopangwa, kunywa kama ni juisi, kunywa kama ni zabibu, na hiyo glasi yenyewe tafuna vile vile, na sahani ikija nayo kula. Lakini Adam, kuna vitanda lakini hakuna kulala usingizi peponi, akajipumzisha tu. Lakini sasa Adam, nimepewa, lakini anaonekana kama washi, kama anaboreka kwamba majumba makubwa, lakini ndio yuko peke yake kama jini. Umeona eh? Analala tanda la 6 kwa 6 la huko, lakini ndio yuko peke yake. Mwenyezi Mungu akasema hapa pepo imepata aibu, wacha nimfanyie surprise. Surprise gani alifanyiwa? Left, akaletewa Anisa. Allah, ajmalu mraa fil alam, akaletewa mwanamke mrembo katika dunia, haijawahi kutokea mpaka tutaondoka ulimwenguni.
Hakuna anayeweza kumpiku Mama Hawa uzuri wake. Alikuwa ni mzuri bibi huyu, na ule uzuri wake kwa sababu ameletwa kwa ajili ya wanaume, mnanielewa? Na ndio maana wanaume ndio wanaenda kununua hii bidhaa kwa kuioa, na Mtume asema tuwape sadaka, na Qur'ani ikasema naenda kuwachukua. Halafu ukinunua kitu si unanunua kizuri? Kiremba ukienda kununua umwaluma shingapi? Alafu namuuliza shekhe, hii na hii nzuri ipi? Wakati nakuja njiani niliona hii saa, nikamuuliza yule, maana zinanichanganya zote nzuri. Nikamuuliza yule muuzaji, ipi wewe unaona ni best? Chukua hii. Unataka kitu kizuri. Kwa hiyo na yeye Allah unapoenda kununua bidhaa hii akakuambia fankihu ma taba lakum minan nisa, minan nisa, oeni wale wazuri. Sasa hii bidhaa Mwenyezi Mungu akaifungasha. Alivyoifungasha akaitilia nakshi marembo. Mwanamke amerembwa akapewa viungo 99. Allah, bidhaa nzuri lakini ina taabu. Akaipa marembo 99, marembo mazuri ya hali ya juu kabisa. Urembo wa mwanzo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akawapamba kwa vifua vyao, akawapamba kwa vifua vyao wanawake warembo wa peponi. Lakini jambo la pili akawapa nyuso. Jambo la tatu akawapa maumbile. Jambo la nne akawapa sauti, akawapa sauti. Jambo la sita na jambo la saba na la nane akaweka ndani yake vitu vizuri. Wanawake wameumbwa kutokamana na sisi, lakini hawafanani na sisi. Wangefanana na sisi wasingekuwa bidhaa bora kwetu. Si binadamu wanawake, kwani wanyama? Mbona tunawapenda? Haya, mkeo au mwanamke angekuwa ana nywele za kalamu, ana ndevu, ana magimbi, japo wapo wanawake wa siku hizi wanajiwekesha mangumi, wanakuwa na vigimbi, lakini hata kama wanafanya vigimbi bado wanavutia. Sasa ni mwanamke tu, ni mwanamke. Sasa nisikilizeni kwa makini, mpaka hapa nsiendelee. Inaonekana tunawahitaji wanawake, mnasemaje? Nauliza tena, tunawahitaji wanawake, ni kweli si kweli? Na kila mmoja wenu anataka mke mzuri sana kuliko wa mwingine, na wao wanatuhitaji. Sasa wanawake pia hawawezi kuishi bila ya sisi, hawawezi. Nasi hatuwezi kuishi bila ya wanawake. Mwanaume alivyoumbwa na Allah, zile sifa za Allah amezitegemeshea kwa mwanaume. Yaani kuna baadhi ya sifa za Allah mwanaume anazo. Nisikilizeni vizuri sana. Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'l ala ghairi fi'li. Lugha inaturuhusu kuegemezea kitu hata kwa asokuwa mfanyaji wake. Sifa ya Allah ya mwanzo kabisa ambayo mwanaume anayo, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, na wanaume pia tuna wivu. Ugharamikie pahala hivi hivi. Wanawake wasikilize maneno haya, inna Allaha yagharu, na tusilaumiane, we mume una wivu. Haya, Mola mwenyewe awe na wivu, mimi siwe na wivu kwa nini? Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu. Wa ghairatullah, lakini wivu wake antaati almar'u ma harrama Allahu alayhi, Wivu wa Allah ni kile kipindi mtu kuendea mambo Mungu kayakataza. Mwenyezi Mungu anakasirika na ana wivu. Lakini wivu wa mwanaume, mwanaume ana wivu ukicheza na mke wake. Inshallah kheri, umesimama na mke wa shekhe, mke wa jamaa, na we ni shekhe pia, na tasbihi na vilemba juu na chini, lakini yule bwana kila akipita anaona unaongea na mke wake na hasikii mnaongea nini. Kila akirudi hivi lazima atizame, yani mnaendelea kuongea tu. Ufikiri atakuwa mwenda azimu, ah, yuko na shekhe haina neno. Wapi? Muda mchache atakuja, ustadh, salamu alaikum. Kwema ustadh, karibu bwana kwetu, tukusaidie nini shekhe? Hahitaji kukusaidia chochote, lakini anajiintroduce, siko mbali, huo mzigo wangu shekhe, mwenyewe nipo tena, ma fulani ushaniwekea maji mpaka huyu ndo mumewe. Naam, naam, anajiintroduce. Hii sifa Allah anayo na wanaume tunayo. Sifa nyingine korofi na ngumu Allah anayo na hana mchezo katika sifa hii, nasi pia. Allah sifa yake kubwa, hapendi kushirikishwa, na dhambi zote atakusamehe kwa rehema zake, lakini ukifa na dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu haina msamaha dhambi hii. Na mwanaume hataki kushirikishwa. Sasa mwanaume alivyoumbwa ni mgumu sana kusamehe, awe shekhe awe si shekhe, awe imamu. Simkosee tu mtu ukasema si imamu. Hapa nazungumzia wanaume wote kwa ujinsia wao. Wanaume mpo? Tupo. Basi mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini ni mwepesi sana kusahau. Lakini mwanamke ni mwepesi sana kusamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Umeona tofauti? Mwanaume mgumu kusamehe, akimfumania mke wake, hiyo ndoa haipo tena, hata kama kamuoa jana. Na kama atasamehe, kamfumania mkewe, hata watu watamuona wa ajabu tena, itakuwa kiroja katika mtaa. Jamaa ana moyo wa chuma huyo, jamaa mfupa kweli kweli, kamfumania mke wake na kasema yaishe. La haula, mi siwezi shekh, mi ningeua. Tena pengine anaosema hivyo muadhini msikitini, ningeua na angeua kweli. Na kuna watu wanawake zao wazuri, wanawapenda, wamezaa watoto, lakini tendo la siku moja pengine la meseji tu ya kumaanisha limevunja ndoa kwa wivu aliokuwa nao. Kwa hiyo mwanamume ni mgumu sana kusamehe, mgumu tena mgumu, lakini mwepesi kusahau. Akisamehe lile jambo asemi tena, ndo ishapita, ndo kishasahau. Tena anaweza akawa anapiga stori na mtu ambaye zamani alitaka kumchukulia mkewe, ndo yashakwisha. Lakini hawa wanawake wajueni, mwanamke ni mgumu sana, zaidi ya sana kusahau, lakini mwepesi kusamehe. Wallahi, mwanamke anakufumania na message umetoka kufanya sex. Mwanamke unamuolea mke wa pili na watatu kwa siri, anagundua. Mwanamke huyu anakufumania tena, mimi naondoka leo, vitimbi, mtiti mkubwa, unamwomba radhi, mke wangu, niko tayari kudondokea ndugu zako mmoja baada ya mwingine. Basi mara tu anasamehe, lakini wallahi hajasahau. Ana kabati, Ana sanduku moyoni ya kuweka matendo yao. Miongoni mwa matatizo ya wanawake Allah aliowaumba nayo, matamanio yao yapo karibu na moyo hapa. Maji yao ya uzazi ni mepesi ya hisia. Ogopa mwenye maji mepesi, yapo karibu na moyo, na ndio maana wakilihifadhi jambo halitoki miaka 20. Na siku mwanamke akikwambia sipendi tena, huyo ndo nini? Na homoni zake zipo dhaifu karibu na hisia zake. Zile hisia zikienda kombo, mwanamke hata ufanye nini hana hisia na wewe. Ukimgusa anahisi anaguswa na ubao, unamtoa katika control, na hata mufanye juhudi gani habadiliki. Ndo pale mwanamke, we ni mtu smart, lakini anapenda watu wengine hata hawafanani na wewe. Mgumu kusahau, kila siku namletea vituko, kila siku hivi, hukomi, unarudia na unarudia na unarudia. Ana matukio yako mengi. Ndio maana utamkuta mwanaume akiwa na message ya kijinga ndani ya simu, anaona ya nini ataniumiza, anaidelete. Lakini mwanamke ulimtia kofi, mwanamke amefumania karatasi ya salama kondom kwenye pochi la mume wake, kaipiga picha, haifuti hiyo message. Sijui zatokea lini, ulimsema maneno mabaya, haifuti. Baadhi ya wakati unamkuta anaperuzi, anapitia zile message, anasikitika, kisha anakuambia da, ni huyo tu Allah, sijui ilikuwaje nikakupenda mtu kama wewe. Ya rate ningekuwa najua life yako itakuwa hivi, wallahi nisingekubali kuolewa na mtu kama wewe, kiumbe hatari, unaichezea vibaya hisia zangu. Tujuane wanawake, watujue, wagumu sisi kusamehe, wepesi kusahau, wasitukosee. Nasi tumtambue mwanamke mwepesi kusamehe, usimchezee, lakini mgumu kusahau. Usilimbikize madeni ya visa katika moyo wake. Kuna kitu kinavunja ndoa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha ndoa kuvunjika ni watu kuishi bila kuaminiana. Kuna baadhi ya watu katika ndoa wanaishi lakini hawaaminiani. Mke hamwamini hata sifuri mume, na mume hamwamini mkewe, hasa wanaume. Kuna baadhi ya wanawake ni wachuuzi, anafanya biashara au anafanya kazi, basi mtu mke wake anamsindikiza kwa siri, anamwekea mabodyguard kila pahala, taksi anaopanda, kazini kule. Yupo mtu naye utamkuta anafuatilia mke wa mtu tu. E bwana, niambie kasimama wapi wife, kaenda wapi wife, atakapokona we niambie. Mke anafuatiliwa, anafuatiliwa, anafuatiliwa. Mtu ana watu sita na anawalipa, mpaka mtu inafikia stage mke wake anarudi kutoka kazini, anamtaimu pale mlangoni, anaambia stop, na kuomba usiende kuoga. Kabla ya kuoga ni kuchunguze, nijue umekutana na nani, wapi. Kuna watu wanaishi maisha hayo kama hujui. Wivu ni mzuri bighairi mutaaddida. Mnisikilize wanaume, ukiwa na wivu ukivuka mpaka unaharibu. Chakula ni kizuri kiwekwe dawa ya mboga chumvi, lakini chumvi ikizidi hakiliki, unaharibu. Mwanamke anakulalamikia baba fulani, unaniona mi mnyama? Kila nikitoka njiani unaona mi naenda kumiti na wanaume, sina haya, mi mpuuzi kiasi gani? Unanchosha mambo yako, sio nakuchosha. Njoo toa nguo hiyo nikuone. Basi kuna baadhi ya wanaume wanawakataza mpaka wake zao wakisafiri kutoa nywele zao za kwapani na sehemu za siri, wanawakataza. Anaambia ukinyoa hizo sehemu hizo Ukizinyoa takuwa si rahisi kugundua. Lakini zikiachwa vile vile nitafahamu. Mwanamke akijikuna utafikiri kuna kichwa cha mtoto huku, kumbe ni kichaka hicho. Wivu gani huu wa kikorofi? Huyu mwanamke anaweza akakuchukia kweli kweli. Sasa una mambo ya ajabu. Baada haya mambo ya kutokuaminiana, Ulaya huko wakatengeza kipimo, nimesahau jina lake. Hichi kipimo hiki ukiingiza huko kwa mwanamke, chenyewe kinasoma nyakati za mwisho kusex, kufanya tendo hilo, yani ndo kinasoma hilo. Baada ya watu kutokuaminiana, chenyewe kinachukua siku ya mwisho. Kwa hiyo mtu akirudi kazini akikutana na mkewe, za saa hizi umeshindaje? Haya, lete kale kakipimo ketu. Ah, kanawekwa. Watu wanatizama vipimo hivi. Na mwanamke naye ndo zaidi, hamwamini mwanamume, hawana huruma, awe mwalimu awe shekhe awe mtu mzima, hamwamini hata. Akitoka anakwenda pengine darsa au msikitini, cha mwanzo mwanamke anaihak simu ya mumewe wake. Simu inahakiwa, ikiingia miss call ya yoyote, message ya yoyote, anaona. We utamweza mwanaume? Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume kila akivua kiatu na we unavaa, kila hatua anaokwenda na we utaka kuisearch, utaumia na utaiharibu hiyo ndoa, na utamuudhi na utamkera hasa. Lazima tutambue Mwenyezi Mungu ameandika zile tupu za kina mama na dhakari za kina baba, zimeandikwa pia tupu ya kuingia. Kama Mwenyezi Mungu amemwandikia kwako, hata awe mwashiriati kiasi gani hawezi kufanikiwa kwa wewe, kwa mwingine. Hizi zinaenda kwa kadari hizi. Lazima tufahamu haya mambo mazuri, tufahamu hivi vitu vizuri. Kwa hiyo mwanamke, jambo la mwanzo ataihaki simu ya mume wake. Kitu cha pili atamwekea ile map satellite kama king'amuzi kile cha makampuni kwenye simu. Kila atakapokanyaga anajua leo umekwenda Ilala, kwa sababu pale Ilala una mambo umekwenda. Kisha ukimuuliza umejuaje? Ambia nimeota. Ndo zao. Nimeoteshwa, najua tu. Na kuna baadhi ya watu wanawaogopa wake zao, chochote atakachokitenda lazima ajue. Anaihaki simu, anaichezea simu, hawezi kujua habari za ghaibu. Unakwenda kazini, kampa kibarua dereva wa bodaboda, mfuatilie baba, wewe unaendesha gari hujui. Trrr, kila ukisimama bodaboda anasimama naye, wewe huelewi. Ukisimama pahala simu inapigwa, ehe, kasimama hapa sijui anaongea na nani. Mwanamke pressure huku, atakodi gari, atakuja mbio aone baba kasimama na nani, anakwenda na nani. Zamani wakati niko msaada gereji kule Ilala, tukifanya kazi za gereji, ilitokea kituko barabarani, lakini nilikuwa mdogo. Hivi sasa ndo watu wanasema kuwa uyaone, kumbe yapo. Alikuja mwanamke akawa analia barabarani, analia vipi? Ambia yule kule, nisaidieni wakaka. Nini? Yule ni mume wangu, anaenda na yule mwanamke, anaenda naye guest house. Umejuaje? Nimemfuatilia kuanzia Tabata, wamefika mpaka Ilala. Akishuka gari hii na mimi nashuka, akipanda hii, tabu yote hii ya nini? Alimwekea watu, asema yule house girl wangu yule, wameenda wenyewe, wanaenda hata hawajui. Mtego ukatengezwa, mara simu inaingia, mpaka gesti unaokwenda pamewekwa mtu, wenyewe wanaenda. Itakiwa kidogo tusiaminiane sana, lakini tuaminiane. Tukiwa hatuaminiani, miongoni mwa vitu vinavyovunja ndoa ni kutokuaminiana. Mko watu wawili peke yenu, lakini hamuelewani, usiku mzima mnateta, mnagombana, wivu.
Kila mmoja anamtuhumu mwenziwe, kila mmoja. Hata akisema stori ya zamani tu, we unayo, umejuaje mambo hayo? Tayari ushafanya, sijafanya, njoo nione. Yuko mwanamke mmoja aliomba talaka kwa mumewe. Huyu alikuwa kila akirudi kazini mume wake anaambia, ukioga talaka yako, nje nchunguze kwanza. Tena akivaa nguo ya ndani anaibariki, naiombea kwa jina lake, sijui nani, isivuliwe hiyo, labda kwa haja ndogo au haja kubwa. Amen. Haya maneno gani haya? Ina maana mimi na hijabu zote, unaona mimi naenda kufanya mambo machafu. Kuna wanawake shurafa. Usiwe na wivu kupita mpaka. Mara nyingine ungulika kidogo kidogo ndani ya nafsi yako, mdhanie mara nyingine mambo mazuri. Hili linavunja ndoa, tena linavunja ndoa kwa wakati mkubwa sana, tena sana, watu kutokuaminiana. Pointi nyingine, kuzilinda ndoa zetu. Kuzilinda ndoa zetu. Yatakiwa mtu akiishi na mume wake. Watu wengi ukifanya research katika ndoa zao utakuta ni mke na mume. Ikiwa ni mke na mume, ndoa haidumu, wanaishi kimazoea. Bali yule mke uliomuoa itakiwa avuke daraja la kuwa imra awe zauja, awe mke rafiki. Na hata mume asiwe mume tu, avuke daraja awe mume rafiki. Wajua rafiki ni rafiki. Rafiki una uwezo wa kumwambia mpaka siri zako. Waweza ukamkuta binti wa shule ameshika ujauzito. Baada ya kupata ujauzito ule, asimwambie baba yake wala mama yake. Kwa nini hamwambii mama yake? Na ni jambo la hatari. Sasa huyu ni mama yake tu, sio rafiki yake. Ilikuwa amwambie dada yake jambo la hatari, hamwambii kwa sababu huyu ni dada yake, si rafiki yake. Lakini atakwenda kumnong'oneza jambo hili shoga yake. Atamwambia, shoga, nasa mjamzito, unanipa akili gani? Usimwambie mtu. Na hata baadaye likija kugundulika, yule shoga anahamaki kana kwamba hajawahi kusikia hizi habari, kamfichia rafiki yake siri. Sasa mke wako asiwe mke tu, ivuke daraja awe mke rafiki. Akiwa mke rafiki utayapata mengi sana, siri zake utazipata na siri zako utapeleka. Bwana Mtume Muhammad, wallahi, wake zake wote walivuka daraja, walikuwa wake marafiki. Na mtu akiwa rafiki yako unamjua, akikasirika unamjua, akifurahi. Alimwambia Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mimi Aisha ukikasirika najua, nakujua tu, na ukifurahika mimi nakutambua. Akaambia, unanijuaje? Akaambia, kwanza nikiona upo kwenye mudi umefurahika rafiki yangu, basi ukiapa unaapa kwa jina la Mungu na mimi unaapa, naapa kwa mtume wa Allah Muhammad. Lakini nikikuona umekasirika, so wewe ni rafiki yangu na kujua, basi utaapia mitume wengine, naapa kwa Mola wa Ibrahim na Isa na Musa, hata usemi Mola wa Muhammadur Rasulullah. Hapo najua kuna kitu. Sasa huyu alikuwa mke rafiki. Ikiwa mume wako ni rafiki yako, alafu mimi nashangaa alama ya kutokujua kwamba mkeo si rafiki, hata kama mmeishi miaka mingi, siri za mkeo huzijui, na zikitokea unakuta kwa watu wengine, na siri zako wewe yeye hazijui. Kuna baadhi ya wanawake hajui mume wake kama kajenga, na huyo mume akiulizwa, anaomba ukanionyeshe nyumba, haikuhusu, kwani mimi nimekuambia nimejenga? Lakini madalali wanajua. Iweje mtu unaishi naye ndani ni mume wako peke yako, pengine ana ulemavu sehemu za siri, au pengine ana kovu katika mwili wake, Sisi wote hatulijui kovu lake, hata ndugu hatulijui kama huyu bwana ana kovu kama hili. Lakini wewe mke umediriki kupata cheo la kujua kwamba huyu bwana sehemu fulani ana hiki, lakini umeshindwa kutambua angalau tarakimu 4 tu, namba za siri za benki za mume wako huzijui. Huyu si mume rafiki. Huyu ni mume tu, huyu si mume rafiki. Kwa hiyo pia vile vile kila mmoja ajitahidi kumwenzi yule mwenza wake, amchote moyo wake, vile vinavyoleta uadui vyote avivunje, mpaka aishi na mke rafiki. Na mkeo akiwa mke rafiki na mume akiwa mume rafiki, ndo kile kipindi mnakuta mnafanana. Kuna mtu anafanana na mkewe, tena watu wanauliza, ama huyu ni ndugu yako? Ambia hapana, huyu mume wangu. Inshallah mmefanana eh? Maelewano. Tena nikuambie la ajabu, hata wakifa huwaga wanakufa pamoja. Hamjai kuona hiyo? Wanakufa pamoja ya akhi. Unamkuta huyu mwezi huu, mwezi ujao mwingine. Nilishawahi kuishi nchi ya Moshi. Kuna bibi alifanyiwa sherehe na babu. Babu kafikisha umri wa miaka 100 na kitu, bibi naye miaka 90. Maisha yao hawajawahi kukwazana hata kwa bahati mbaya. Allah, hata kunyukuana hata kidogo haijawahi sikika maishani mwao. Mimi na wewe tunapeana moyo, hii kugombana gombana ndo kukuzana. Alokuambia nani? Alokuambia nani? Na ndoa za leo ni ndoa za mwendo kasi. Watu mwezi mzima hawazungumzi, hawa hata siku moja hajai kukwazana. Mimi na wewe hakuna salamu tena. Mtu ambia shekhe, mimi siongei na waifu mwezi wa 3. E bwana huduma unampa vipi? Naeka mezani, akichukua sawa, asipochukua atajiju. Sema hivi, mme wangu za asubuhi, kamuulize jogoo, sijaziandika. Ndio watu wanaishi hivyo. Mke analala chini au akilala kitanda, huyo miguu kule. Kuna mwanamke mmoja simtuhumu, asema huu ni mwaka analala chumba tofauti na mume wake, yeye analala na watoto na mume analala huku, na kila mmoja uso wa mbuzi haifanya atanifuata mwenye, yani kila mmoja ni kiburi. Mke anasema huyu mume wangu tukigombana kama sijajishusha basi maisha yote hatutaongea. Sasa safari hii na mimi nimemkazia kiburi kwa kiburi. Watu hawazungumzi tena. Ikiendelea hapo wanaanza kupigana tena, wanapigana kweli kweli mpaka wanauana. Hiki ndio kipindi sasa cha usaliti katika ndoa, kwa sababu huyu ni mke tu, si mke rafiki. Sasa ili muishi kwa urafiki, hakuna alokamilika katika sifa. Ili muishi kirafiki, zingatieni haya. Upande wa mwanamke inampasa atambue maeneo ya mume wake ambayo anahitaji kutumia nguvu, basi amsaidie. Maeneo mpenzi wako hapa anahitaji kutumia nguvu kubwa, basi hakika na wewe jitahidi umsaidie kutumia nguvu hizo, usimwangushe. Isiwe sehemu ya kutumia pawa na nguvu wewe ukaidharau, kuanzia mambo ya ndani mpaka mambo ya nje. Hata mambo ya ndani kuna mambo mengine baba huyo kama hajatumia pawa yake anaona bado. Sasa ile sehemu yake ya nguvu usimpe udhaifu, mwitikie, alafu msaidie, alafu msifu kwamba zile nguvu kweli. Na sehemu nyingine ya kutumia nguvu, pengine kuwakanya watoto akatumia nguvu kubwa na hasira kubwa, msaidie. Hapa wanawake ndo wanapoharibu. Wewe unafoka juu ya mtoto na yeye anakulet down, ole wako umpige, mguse uone. Tena na wasifu wanaooa wanawake ambao walishaolewa na wana watoto. No, sio hivyo.
Wanawake wenye maudhi kama hawa. Kuna mwanamke mmoja Shaddaq, alikuwa mme wake akatumia nguvu akawacharaza watoto. Hawa watoto kwa nini leo hawajaenda chuo? Leo mtanijua. Baba kavimba ndani ya nyumba. Itakiwa hata we mama ujue ili eneo baba katumia nguvu, na we ujiekti kama unaogopa. Na hata akikupiga baadaye utaenda kusema ndani, mbona unapiga mbele ya watoto? Sasa baba yule akaanza kucharaza, kumbe lile jambo mama halipendi. Akamwambia mume wake, hao watoto unaowapiga upige kwa kuchagua babu wewe, sio kila mtoto upige, na watoto wote wake upige kwa kuchagua, tena ukome kupiga piga ovyo, ubague. Nibague vipi? Na wengine si wako, sio unapiga piga tu. Asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upige kwa kuchagua, si kila mtoto, wengine si wako. Unaniambia hivi? Akaambia una nini wewe? Kwanza wewe mwenyewe ulinikuta wajanja washawahi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu maeneo ya mwenzie ya kutumia nguvu hayathamini, hawezi kuwa mume rafiki. Kitu cha pili, utambue udhaifu wa mwenza wako ili upate kumstiri. Naelewa maneno haya, sisi hatutambuani madhaifu yetu. Mume wako hajui kusoma, huu ni udhaifu, na udhaifu una tabia ya kuondoka. Sio ndo unatangaza baba fulani hajaenda darasa hata mume wangu hata message hawezi kujibu. Hii tabia gani wewe, huna hata haya wewe? Huyo mke alioa ndani awakuchoma makaratasi, muuza vitumbua tu, hajui kusoma shekhe. Kwenye udhaifu wa mwenza wako, pengine mkafika pahala mnaingia kwenye boti, kwenye ndege, takiwa mjaze. Sasa uliokuwa naye hakusoma, usisubiri aulizwe, unajiongeza. Vipi hapa hapa, tuingie hapa, tuingie, watu wasimjue huyu ana udhaifu huu. Kwa hiyo tambua madhaifu ya mwenza wako upate kumstiri. Ukijua kucheza na udhaifu wa mume wako au na mke wako, huyo atakupenda maisha na atajua wewe umeumbwa kwa ajili yangu, hii ndo namba yangu. Aibu zangu anajua kuzistiri kwa ndugu zake. Sisi kila mmoja anataja udhaifu wa mwenzi wake. Mke wangu mchafu, hajui kufua, ndo nimeoa tu ndo hivyo mama, huyu hamna kitu. Yaani nakuambia huyu mwanamke hamna, hajui lolo, mchafu kama nini huyu mtoto huyu. Huu ni udhaifu wake. Tunaelewana jamani? Ndo ndoa hiyo. Hili la udhaifu lina nafuu. La pili linakuhusu wewe, uwe mwanamke uwe mwanaume. Hapa tunamtafuta mke rafiki au mume rafiki. Udhaifu mbali, udhaifu ni wa mwenzio. Wewe mwenyewe unapaswa kutambua mapungufu yako, na hili ni jambo kubwa. Kikubwa kilichokosekana ni kujitambua. Hatujitambui, tunajisahau. Ni vyema ukatambua mapungufu yako. Matatizo yetu tunatambua mapungufu ya mwingine. Kila mmoja awe kama Sayyidina Ali, kana yukallibu kaffaihi wa yukhatibu nafsahu, alikuwa akigeuza viganja vyake afu anajisema mwenyewe kabla ya kufanya hivi. Ukitambua mapungufu uliokuwa nayo, utamrahisishia mwenzio kukufanya rafiki. Pengine mapungufu uliokuwa nayo, unanuka mdomo, kweli haya matatizo. Mtu anaweza akawa na ulcers chronic, wallahi akiongea hapa mpaka pale unasikia. Hamadi, mmechati na mtu mmeoana, hakujua hizi habari. Kumbe mpenzi, watu wanakutana na haya siku ya mwanzo ya ndoa, ndo watu wanajuana, ah, kumbe huyu anaila hii, anaila hii. Sasa pamoja naye anayajua, lakini hujitahidi kuyastiri yale mapungufu yako, kuyachunga ili usimpe mzigo. Hapa ndo pakuuana nyoyo. Wewe ushajua mimi nina jino bovu, au mimi automatically yangu nimetumia dawa zote, Lakini na harufu mbaya mdomoni. Kama ni mume, usimzoee mke kwa hali hiyo, atakuchoka tu, atakuchoka. Binadamu ana staili ya kuchoka, ili halina mjadala. Watakuchoka, watu wanakimbiana kwa sababu ni mume wife wako kila saa, mdomo wako ndio hivyo, wewe utaka mabusu tu, tena una hema kama mbuzi. Njoo sasa, njoo sasa, itakuwa aje mambo haya bwana? Tambua una udhaifu huu, mkalie mbali hiyo kasoro. Hasa wanaume anaweza akavunjika moyo. Una udhaifu wa kutokwa na jasho mbaya, umetumia dawa zote bado kikwapa kikubwa. Huu ni udhaifu wako. Usimsogelee mwenzio, jisafishe, chukua pafyumu ya muda ule, na usikubali kukutana naye. Usikubali kufunika shuka moja naye mpaka uwe vizuri, utamtia kero. Nimeanzia mbali, mwanamke mwepesi kusamehe lakini mgumu kusahau. Akihifadhi kichwani mapungufu yako, hii ndoa itaombwa talaka na haitodumu hata kama mmezaa watoto. Watu wana desturi ya kutafuta furaha, ndoa hazina furaha, na vitu vyenyewe vinavyovunja ndoa ndio hivyo hivyo tu. Mapungufu yako, umemuoa mwanamke, umemdanganya uko safi, huna nguvu za kiume. Sasa ili aweze kukustahimilia haya mapungufu yako, mwanzie mbali, mliwaze, mtekenye, mbusu, muandae. Mwanamke hana tabu, unaweza ukamwandaa hata akamaliza tu. Wewe mwenyewe mbovu, unakwenda kwenda tu. Hapo mwanamke unamsikia anaanza kulalamika, hajiwezi. Hasa mwanamke aliolewa zamani. Wallahi alionioa zamani alikuwa mtu mzima, lakini alikuwa mzuri, alikuwa anajua mambo yake. Ili jamaa kukoroma tu majasho, hana lolote. Hapo mwanamke amekirihika, anaishi kwa uzoefu. Usikubali kuonwa katika hali hii. Upande wa mwanamke atambue sana mapungufu yake, hasa yeye kuliko mwanaume. Na nina sababu ya kusema hivi. Kuna baadhi ya wanawake wala hawaumwi, lakini unamkuta la haula wala quwwata. Mwenyezi Mungu kampa mtihani, anatokwa na uchafu na hana maradhi yoyote, anatokwa sehemu zake hizo na harufu kali, utadhani amekufa panya ndani ya nyumba. Haya ni mapungufu, sio udhaifu. Hebu nikukalieni vizuri kidogo ili mnielewe. Sisi tunafanya counseling za ndoa na kesi ni hizo hizo. Raha ya mwanamke anukie, sio anuke, na raha ya mwanamke ukute usafi. Yuko bwana mmoja alinishtakia, anasema maskini mkewe mpenzi kamuoa, lakini kila akienda safari hizo unatoka uchafu mwingi hajai kuona. Akasema miongoni mwa vitu ninavyovichukia katika dunia ni mimi kumiti, kutenda tendo na mke wangu wa ndoa. Basi mimi kila siku tendo hilo naenda kuzini nje, maskini na anazini, anajiliwaza. Umeona matatizo haya? Na huyo mke haya mapungufu yake hayajui, yeye anaona kawaida, kila saa anamtaka mume, hata akimletea zawadi ambia hizi bure, mimi nataka wewe. Asema shekhe, mimi naona aibu kumpasulia yule mwanamke yule, sitaki hata niguse. Umeshindwa kutambua mapungufu yako. Na hata asikoge, ambia njoo tuendelee tena, uendelee na nani? Basi mwanaume wewe kila saa tumbo leo linaniuma, siwezi kabisa. Anasema kila siku naomba dua, Mwenyezi Mungu ajalie mke wangu afe. Naambia haya, kwa nini unaomba afe? Si umwache aishe. Akaambia haachiki shekh, haachiki. Naambia naam. Ni kweli kuna wake hawaachiki. Unajua kwa nini haachiki? Kuna mwanamke kama ana kasoro, sheria inakuruhusu muachane, lakini mumeoana kijamaa, mkiachana mtavuruga familia nzima. Kwa hiyo unakufa na tai shingoni taratibu.
Yapo hayapo? Namkuta mtu anazeeka tu kila siku anazeeka, yani ndo ndoa yenye mapenzi hiyo, anazeeka. Kila mtu akitaniwa bwana harusi, naona anapata raha tu, hakuna raha huko alokwambia anapata raha na yani ukiongelea habari za mkewe ugomvi, hela anazo shekhe, hizi nguo kwa ajili ya mkeo zinamfaa, nitamnunulia mama yangu kwa lazima. Mtu huyu hawezi kuihudumia furaha kwa sababu yule mwenza wake ameshindwa kutambua mapungufu yake. Kwa hiyo mwanaume ni vyema utambue mapungufu yako na mazuri yako pia uyatambue na makamilifu yako. Kuna baadhi ya makamilifu yanapatikana. Utamkuta mke anakuambia, mme wangu, basi mi ukicheka tabasamu lako ili mi hoi, lazima uende mbele ya kioo ukajitizame. Sasa hapa anachopenda nini tena waifu? Usipotezee tu. Ukifika hebu cheka basi, ukishaona ndo vile. Basi ukifika pale ukimwona tu mke wako, jambo la mwanzo unaanzia kule, ndo swaga yako hiyo. Kila mtu ana swaga yake ndani ya ndoa. Swaga yangu mimi nikicheka, basi ukianzia kule wao wao, basi alimradi tu uoneshe yale meno, lakini usicheke hivi hivi, piga mswaki kwanza. Meno kama umekula binzali yake, alafu cheka. Wallahi kuna baadhi ya wanawake anachotaka kwa mumewe, kila mtu kuna kitu anakitaka. Hata we kuna kitu unakitaka sana kwa mkeo kuliko vingine. Unamkuta kuna mwanamke hayo mambo mengine wala hayamshughulishi, kinachomshughulisha anaipenda sana midomo yako. Kwa hiyo anasikia faraja mkikutanisha midomo katika kubusu, yani unamkuta anakuwa romantic, anafurahi, anaenjoy. Basi na wewe ile midomo, kumbe hii huyu ndo kafa na hii midomo hii, basi inampelekea taratibu, afu unatabasamu. Ukikaa kidogo unatabasamu tena, unaangalia unaangalia. Na wengine, we nini? Ami bwana, ule ukumbatiaji wako ukinihug, ami unanitoa. Basi haya ndo mazuri yako. Usisubiri mpaka akuambie mbona hata huniagi. Unakuja unamweka, hasa akiwa na dhiki, asikia faraja mwanamke. Na yeye mwanamke pia ana mazuri yake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, almuhim na mwanamke naye atambue mazuri yake. Sisi huwa tunafanya semina kwa ajili ya shughuli, maofisi na kazi, lakini hata ndoa ipo haja ukakaa na mwenza wako mkafanya semina, ukamuuliza ndo maisha yako, wewe ulitafuta ili uingie ndani ya ndoa na yeye alijiandaa ili aolewe. Sasa ni vyema mkakaa mara moja moja kikao, hata kwa mwezi, ukamuuliza yule mke wako kwa majina mazuri. Vitu vizuri vyote vinahitajika katika ndoa. Mke wangu, nimekuoa mpaka sasa, nashukuru kukupata, wewe ndo wangu. Na kuomba usione haya wala usione tabu. Mimi ni mwanadamu, yale yote unayoona kwangu mimi hayafai, ni mabaya, yanakuchukiza, kuanzia maumbile yangu na mapungufu yangu, vitendo vyangu kwako, na kuomba unibainishe, kwa sababu jicho linaweza likamwona alokuwa mbali barabarani kule, na hata alokuwa karibu kabisa linamuona, lakini lenyewe jicho halijioni mpaka litumie kioo. Na mimi siwezi kujua mapungufu yangu, pengine najiona niko sawa, na kuomba unitajie ili nipate kurekebisha. Lakini pia upande wa pili unizungumzie na mazuri yangu yote, yale ambayo ni maumbile yangu na yale ambayo ni matendo yangu, nipate kuongeza.
Na halikadhalika na wewe pia nitakueleza. Mnaanza kuzungumza mabaya, alafu mtamalizia na mazuri. Utasikia mambo mengi. Mimi bwana, mimi nakupenda, lakini mme wangu we bakhili, lakini mume wangu we kidogo tu una mkono mwepesi, unataka kunipiga ili linanikera. Utasikia atakwambia kila ukitaka kuninyanyulia mkono unatoesha amani ya maisha yangu, lakini we mume wangu tukiongea kidogo tu unaambia nitakuacha. Basi mimi sina uhakika wa hii ndoa kama ipo. Kidogo tu hujauliza hasira zako, talaka haitoki mdomoni na kuacha kama vipi, nenda kwenu. Mimi naona kana kwamba unanyanyasa, kana kwamba unaona sina pa kwenda. Wewe mume wangu, kitu kidogo tu kinifanyia kikosea lazima ukiseme kwa masimango. Mimi natoa pesa, nasaidia wazazi wako, nimejenga nyumba kwenu. Mimi hivi vinanikera, naomba urekebishe. Watu wangeishi kwa nasaha hizi, ndoa zisingekuwa na matatizo, mngekuwa mnajichuni wenyewe. Lakini hamkai hivi vikao, mwisho matatizo yenu mnapeleka kwa mzee mwenyewe, ndoa yake imemshinda. Ndoa si mchezo. Unamjua shekhe kazi zake? Shekhe kazi zake ni kutoa nasaha za ndoa. Unamjua kungwi? Kungwi kazi yake ni kuwafunda wanandoa. Sasa niliona gari imeandikwa shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Shekhe kamuoa kungwi lakini wameshindwana. Haya, mimi na wewe si shekhe si kungwi, itakuwaje? Watu kutoa tu nasaha za ndoa ni kulaini, ni kwepesi. Kuishi ndani ya hiyo ndoa mpaka utusue ufanikiwe kunahitaji ustahamilivu. Ndoa ina mambo haya. Ndoa inapatwa na mafuriko. Najua balaa ya mafuriko. Ndoa inapatwa na upepo wa kimbunga. Ndoa mara nyingine inanyeshewa, mtafute mwamvuli wa kujifunika. Hii yote misukosuko inapita katika ndoa. Na ndoa shule yake haihitaji umesoma mpaka chuo. Mnaelewa sawa? Inawezekana mtu kasoma ni headmaster, ana PhD, sawa jamani, ana elimu kubwa kubwa, ana degree sijui ya kitu gani, lakini kila siku ana matatizo katika ndoa. Ndoa ina timing. Ndoa haihitaji mambo mengi, inahitaji timing, inahitaji uweledi. Sisi tuna uweledi katika kuendesha gari, mtu ana uweledi katika siasa. Kwenye ndoa kunahitaji uweledi. Ili ndoa ipate uweledi, kuna vitu vya kuvumiliana vipite. Hasa mwanamke ndo wa kuvumiliwa, kwa sababu ni bidhaa. Yeye automatical hana ukamilifu, kuna baadhi ya siku anabadilika. Wajua ng'ombe, unaweza mtoto mdogo wa miaka 9 akakabidhiwa ng'ombe 200 azichunge zisimshinde. Ni kweli kuchunga wanyama ni rahisi. Ndio maana mitume wengi kabla ya kupewa kuchunga watu huanza kufanyiwa tarkizi, huanza kufanyiwa tarbia katika kuchunga wanyama. Mtume tizama, raayuhul ghanam li ahli Makkah, Mtume alichunga, Nabii Musa alichunga. Nabii Musa alichunga, alipofika kule kwa Shuaib asema uridu an unkihaka ihda ibnataini hatani an ta'jurani thamania hijaj. Kazi kubwa unayo mbeleni, lazima uchunge miaka 8 kondoo, mbuzi, ngamia. Wa in atmamta asharan famin indik, ikiwa 10 itakuwa vizuri. Akasema mimi nitachunga miaka 10, itakuwa sadaka yako hiyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanyama umewazidi akili, lakini kuna kibarua kumchunga na kumcontrol mtu ambaye ana akili kama wewe, ana mtizamo kama wewe, anakula kama wewe, mara nyingine ana akili kuliko yako. Watu wakioana wanaangalia mapenzi, hawatizami huyu ana akili sana. Na wanawake wote mtake msitake, wana akili kuliko sisi. Ehe, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kufikiria vitu vinne kwa wakati mmoja, na wakati wewe mwanaume huwezi kufikiria hata viwili kwa wakati mmoja.
Wafikiri kumwendesha huyu ni kitu rahisi? Waswahili wakanena, ukimtaka kumcontrol mtu, ukitaka kummiliki mtu, usimcontrol, usimmiliki ule mwili wake, mtagombana. Wengi sisi, nakwambia usiende, naenda, unanchunga, kwani mimi umenzaa wewe? Mke wangu utaziniwa, kwani mwili wako wako. Mwisho kabisa unaona vita, baadaye unashindwa, unaamua kukaa chini unalia, anatesa sana huyu mwanamke shehe wangu, wewe acha tu. Wallahi unaenda mpaka kufanya shirki. Babu, nimekuja Tawire tena sala tano, wewe nataka unipe kama ni kombe, asizungumze asiseme, kila nitakacho. Mimi napigiwa simu hizo mara nyingi, shekhe, kuna dawa ya kumtuliza mke. Kafanyaje? Dawa ndo hizi. Sasa ukitaka kumtawala mtu, ukimtawala mwili mtagombana. Mtawale saikolojia yake, mtawale moyo wake, na huu ndo utawala bora kabisa. Huu ndo utawala hasa. Kuna bwana mmoja alikuja pahala akaja kufanya fujo, mimi naweza nikapiga mji mzima, hodi we mzee, mimi sina kudai wewe. Kweli alikuwa anadai, fungua mlango, deni langu umekaa sana. Watu ehe, hichi kimbunga hiki leo. Lakini yule mzee alikuwa na hekima na busara. Ngoja tunafungua, fungua leo utaniona mimi nani. Hapo ni kisa cha kweli imetokea hii hikaya. Alivyoingia ndani yule mzee, karibu kaa kidogo upate chai, mletee chai kidogo na maandazi, pata chai, wandai, lakini upate riski bwana, upate riski bwana. Akawa anakunywa chai, anamtilia uturi, anamkandakanda. Shekhe, vipi lakini kwema, watoto hawajambo? Hawajambo shehe wangu, wazima kabisa. Hawana neno. Sasa inshallah nitajitahidi lile deni. Haya basi inshallah utanipa, utanipa tu. Kakirimiwa chai tu, chai tu. Mwanamke matunzo, yani mwanamke ili umtawale. Kesho siku nyingine nitaongelea namna ya kumtawala mwanaume, lakini mwanamke mtawale, fanya mambo matatu tu. Kitu cha mwanzo, saidia sana ndugu zake. Usisubiri mpaka akuambie hata mama humpigii simu. Yani kuna watu wakioa ndio jumla jamala, yani mpaka mzazi anasema mume wako yupo, mbona hatupigii simu? Na wazazi wanajifili poa sana ukiwajulia hali zao. Usiwape kitu, inshallah kheri. Jamani, mnanielewa? Najua kuna wengine hapa ana miezi 10 huyo mkwe wake hata hamjui alipo. Tena mwingine akipata pesa anawadharau wale wakwe, yani anawasalimia kama watu wa kawaida. Shikamoo mama, anapita hivyo. Watakuja kujuana siku akigombana na mke wake, ndo anajua kuna mama. Sasa huu si uungwana huo, mwanaume hawi hivyo. Kwa hiyo kila mara mpigie mzazi wake simu, na ukifika ukweni ushehe wako uweke pembeni, beba ndoo za maji, saidia mifugo. Mama ngoja nitakamua baba mama, utawasikia inshallah Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yenu, fulani kapata mume, kapata mume. Lakini wewe ukifika huko kwa tufanye haraka tuondoke kwenu, maskini sana, hichi kitanda chenyewe cha kamba hiki, mbona umenioa? Saidia sana ndugu zake bila yeye asikuombe. Waheshimu kaka zao. Yule shemeji akija karibia, kama utaka kumsujudia shemeji karibu, asijue hata mapungufu yenu unayavumilia. Mke wangu nisubirie bwana, usiwe mkali mbele ya shemeji. Lakini wewe ukija, afadhali umekuja, utafikiri yeye kaka ndo kazaa huyu kisirani. Umenielewa bwana shemeji? Mwambie dada yako huyu, mwambie. Mheshimu sana. Kitu cha pili, lea sana watoto wake. Ukirudi nyumbani, wape muda watoto wako. Leo hii mwanaume akiulizwa mtoto wako ana miaka mingapi? Ya, huyu au huyu huyu huyu, wewe nitamuuliza mama yake, wewe hujazaa?
Mwingine hajui hata mtoto wake hayupo darasa la ngapi, hajui. Kwa hiyo pia mwanamke anapenda akikuona mnashughulika na watoto wake. Kuna rafiki yangu mmoja, wala si mtuhumu, alikuja kule kwangu, angalia maneno hayo, alimleta mashallah binti yake, alikuwa mgonjwa wa mapepo pepo haya. Nilishangaa wallahi, binti mkubwa, kila dakika ile mzee kambusu, utapona mwanangu, mpaka mzee hey! Mzee yule alikuwa good actor wallahi, alikuwa akimproud yule mtoto, anamnyenyekea. Mimi nikasema hao wanaishi maisha ya peponi. Mara naona yule mzee mtoto wake akipandisha analia hivi, kumbe analia uongo, analia uongo, na mama kajaa. Mwisho kabisa nikamwambia haya maisha anaoishi ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad na binti yake Fatima. Akasema hamna lolote, nimeongeza mke wa pili na poza poza na poza poza. La mwisho, mwanamke mpe matunzo sana. Ukiona wanawake leo wamependeza, wamejipendezesha wenyewe, hawajapendezeshwa na waume zao. Kwa hiyo hata mke si ustaarabu kumpa pesa kanunue unachokitaka, wanasema nenda ukamnunulie wewe, hata kitu kidogo tu, anaridhika na anafurahi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndoa zetu zidumu insha Allah, na wale ambao hawajaoa wachukue tahadhari, wasiingie ingie, na wale ambao hawajaolewa tuwe wastaarabu, lakini kila mmoja ajue mapungufu yake na madhaifu yake. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.